Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini Tanzania TFRA imeagizwa kushirikiana na vituo vya mbolea nchini kusogeza vituo vya usambazaji mbolea karibu na wakulima pamoja na kuongeza elimu ya matumizi sahihi ya mbolea ili kuongeza tija. Agizo hilo limetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Dr. Hussein Mohamed Omar katika kilele cha maadhimisho ya Wiki ya Mbolea Duniani yaliyofanyika kitaifa mkoani Manyara. Na hapa Daktari Hussein Mohamed anazungumza akitoa maelekezo kwa niaba ya Waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Lakini pia baadhi ya wakulima wameweza kuzungumza kuhusiana na siku hii, akiwemo pia mbunge wa jimbo la Babati mjini Paulina Gekul. Hii ni Global TV kutoka hapa Babati Manyara yalipofanyika maadhimisho ya Wiki ya Mbolea Duniani. Mimi naitwa Hosea Obedi kutoka hapa Manyara.
TFRA na TOSCI kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuendelea kutoa elimu ya mpango wa ruzuku wa mbolea na mbegu na matumizi sahihi ya mbolea na mbegu. TFRA na TOSCI kuendelea kusimamia kikamilifu mpango wa utoaji wa ruzuku ya mbolea na mbegu kwa wakulima na kuchukua hatua yoyote atakayethibitika kuhujumu mpango huo.
Katika msimu wa 2024/25, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea kwa kushirikiana na Taasisi ya Udhibiti wa Mbegu Tanzania yani TOSCI itatumia mfumo wa kidijitali katika kuratibu mpango wa ruzuku ya mbolea na mbegu za mahindi zilizothibitishwa ubora kwa wakulima, kuinua uzalishaji wa mazao, upatikanaji wa malighafi za viwanda na kipato cha mkulima na taifa kwa ujumla.
Na jambo hili limefanyika katika mkoa wetu la matumizi ya mbolea. Ombi langu kwako ndugu mgeni rasmi, tunakuomba maadhimisho haya kama itawezekana yafanyike kwa kila ngazi ya wilaya ili wananchi wengi waweze kufahamu matumizi bora ya mbolea. Kiwapendeza mkitufikia katika wilaya na kata zetu, matumizi yataongezeka ya mbolea katika mashamba yetu na tutapata mavuno.
Kila mtu ambaye ni mkulima ajisajili ili aweze kupata hiyo manufaa ya ruzuku ya serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.